Inakuwa furaha sana unapokutana na mwanao ambaye ni mtu wa soka na unayemtazama mbele yako hapa bana ni God Yanga, shabiki na mwanachama Young Africans. Tayari vyuma vimetambulishwa, tumeona wengi wengi wakina Max Nzengeli pale, wengi wakina Fredi. Bwana, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Uko poa kabisa?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko poa kabisa yani.
Mko tayari kwa msimu mpya?
Yaani mwanangu kwa lile pale booster yani vikosi vyote viwili umeviona pale, cha kwanza kimepiga mtu moja bila, cha pili kimetoa sare, lakini kile cha pili kilichotoa sare kile kile ni hatari sana kile, japo watu ambao walikuwa wameingia kwenye kikosi cha pili kile walikuwa wengi hawana fitness, kwa hiyo walienda kumalizia tu game kama kupasha pasha misuli. Lakini fitness ambayo inatengenezwa ndani ya wiki hii, tukienda Tanga nadhani majibu yatapatikana vizuri.
Wanasema kwamba wiki ya mwananchi uwanja haukujaa kwa sababu raundi hii mmeingia kama wanyonge hivi, underdog wenyewe mmejidogosha, yani mlikuwa hamna ile vibe kiasi hicho. Unafikiri kwamba ni kweli pesa ilikuwa sababu ya kutokujaa uwanjani ama nyinyi wengine mlikuwa kama ambavyo maneno yanavyosema kwamba mlikuwa hamna cha kuwafanya mjaze uwanja?
Hapana, yani tulikuwa na kila sababu ya kuujaza uwanja, lakini nadhani hivi viingilio vimekuwa vipya kwenye macho ya watu, haswa vya shilingi 40,000 kutokea, yani ule ukubwa wa kutokea kwenye 500,000, 300,000 mpaka kufika kwenye 40,000 watu waliogopa, lakini nadhani wale wa 10,000 ndio ambao walituangusha, kwa sababu wenyewe 90% kabisa kiingilio cha 10,000 kimeshatokea zaidi ya mechi mbili tatu za Young Africans za wiki ya mwananchi, na walistahili kuwepo, lakini labda wao wenyewe mimi sikuelewa walifanya nini. Lakini hichi kingine kikubwa kikubwa ni kwa sababu tamasha limeshakuwa kubwa. Tamasha sasa hivi sio lile la mwanzo ambalo labda miaka mitatu iliyopita labda unatamani, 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 lakini niseme tu kwamba washabiki wa Young Africans sasa hivi natakiwa tubadilike, yani tukubali mabadiliko.
Watu wanatamani.
Mabadiliko ya klabu yaliyopo sasa hivi ni makubwa. Tunaletewa wachezaji wakubwa klasi kabisa. Tamasha linaandaliwa ni kubwa, wanaletwa wasanii wakubwa wengi wazuri, hawaleti kina Kingwendu pale sio kina nani wale, hapana, wanaletwa wasanii wakubwa kabisa ambao kwenye kuperform kwenye jukwaa kubwa kama vile, ina maana wanalipwa hela nyingi sana. Kwa hiyo kama tunakubali kwenda kwenye starehe, starehe tujue kabisa starehe ni gharama na ni lazima tugharamike kutoka kwenye mifuko yetu. Kwa hiyo tunapoenda mpirani kwenye mechi kama hizi za tamasha, ukizingatia ni inafanyika mara moja kwa mwaka, tunakuwa tunajiangusha wenyewe wana Yanga. Tuko wengi, ule uwanja ni mdogo, watu 60,000. Tukisema kwamba labda tuweke kiingilio cha 2,000 2,000, 3,000, kitakuwa kileti maana kwa klabu, kwa sababu nani atakuwa anatoa hizo fedha? Klabu ni ya kwetu, tusiifanye klabu kuwa ya mtu tegemezi. Yani GSM yupo, lakini kuna vitu vya msingi ambavyo anapaswa kuvifanya, lakini vile vingine ambavyo vinatusherehesha wenyewe tuvigharamie wenyewe. Yani hilo ndio mimi ambacho napenda sana kuambia wana Yanga. Yani vitu ambavyo vina kama starehe kubwa kama ile ya siku moja ya wiki ya mwananchi, tukiwa tunatoa fedha zetu, tunajiandaa mwaka mzima kwamba labda mimi nimeandaa bajeti yangu ya 100,000. 100,000 inakutosha sana kwenda pale kwa Mkapa ukalipa kiingilio cha 10,000 au 40,000 au 30,000. Kwa sisi watu wa huku kawaida, tuachane na wale wa VVIP, VIPA. Sisi wa kuanzia kwenye 40,000 kushuka huku chini 30, sisi wa 20, wa 10,000. Kama unajua ile ni sherehe, ni sikukuu, ukiandaa 100,000 nadhani inatosha sana kwa matumizi ya siku nzima pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni kiasi cha kujiandaa, tusiweke sana utegemezi. Tukiweka utegemezi yatatukuta yale ya kina Mo Dewji ya kuwa tajiri anakuwa na malalamiko kwamba timu inamtia hasara, yani anategemewa kwenye vitu ambavyo hata wenyewe wanachama mna uwezo wa kujikongoja, lakini mnataka kuwa mnamwekea mzigo tajiri. Ule ni ujinga yani ambao haufai kabisa kwenye klabu yetu, upigwe vita kabisa yani.
Mashabiki, kawaida yenu nyinyi ni kujimwambafai, yani kuringa na klabu yenu. Mmekuja na idea ya jezi namba 6, lakini Simba Sports ambao ni mtani amekuja na kibegi. Unafikiri kwamba hii ina maana gani kwa nyinyi mashabiki wote upande zote mbili, kwa viongozi wenu kuja na idea hizi mbili tofauti?
Kwanza mimi ni wapongeze viongozi wa Young Africans, wameweza kubrand jezi ya namba 6 Ulaya nzima, ni dunia kwa ujumla. Kule ukienda kwenye vilabu vikubwa, brandi kubwa ambayo inafanyika kwa upande wa wachezaji kutoka kwa viongozi ni kubrand jezi number. Yani hiyo ndo branding ya football. Hiki kibegi labda kwa sababu hawa watani zetu ni design wanapenda penda vipochi na nini, yani ni kama wadada fulani hivi wanaopenda penda vipochi, lakini sisi kiumeni Branding kubwa ambayo inapendeza kwenye football ni jezi number. Unaona Manchester United brand, jezi number brand ni jezi namba 7.
Ni kweli.
Yaani ukifika Manchester United ukimkuta kiumbe anaveshwa jezi namba 7, basi ujue yani ogopa sana, chana na hicho kiumbe.
Ogopa sana.
Yani ishakuwa branding toka miaka hiyo ya kina Eric Cantona, wamekuja kuvaa kina David Beckham, kina Cristiano Ronaldo mpaka kufikia hawa wanaovaa sasa hivi akina Mason Mount. Kwa hiyo ile ni jezi brand number. Na hata ukienda Real Madrid utakutana na jezi nambari 9 au utakutana na jezi namba 7. Wao kidogo wameongeza jezi zimekuwa 2.
Ndio.
Lakini ukienda Liverpool hivyo hivyo utakutana na brand ile jezi namba 8 ya kina Steven Gerrard. Yani ni brand. Kwa hiyo kwetu kwenye klabu yetu viongozi waliwaza vyema wakatuletea jezi brand namba 6 ambayo ilivaliwa na watu wengi mashuhuri, wakina Mbuyu Twite, wakina Faisal Salum. Baada ya kuondoka Feitoto wamemtafuta mtu ambaye ile jezi inaendelea kuwa branded. Na ukimwangalia Skudu Makudubela kwenye age ya miaka 33, ina maana atakaa Young Africans kama sio misimu mitatu miwili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo branding ya jezi itaendelea kuwepo ya jezi namba 6 kwa misimu zaidi ya 5 6 mbele kwenye kila sajili.
Ndio.
Kwa hiyo ile ni kitu kizuri ambacho wamekifanya Young Africans. Lakini kwa upande wa pili kwenye branding ya kibegi, mi kwangu yani ilistahili kuwa ya vitu vya vikoba. Unajua vikoba, yani ile ni style ya kina mama, wanakuaga na mambo yao ya upatu ya kuweka vikoba, ndio huwa wanafanyaga branding ya vikoba mpaka imekuwa kwenye mambo ya upatu. Na nimesikia wanafanya gulio, sijui wanafanya sijui kitu gani madunduka kwenye hii wiki yao kwa ajili ya kukibrand kile kibegi chao. Kwa hiyo wanaenda kwenye mambo yao ya vikoba, na si tuwaachie kina mama na mambo yao ya vikoba.
Godi umenifurahisha sana. Sawa, huo wote ni utani. Kwa namna ambavyo wamefanya usajili, nyinyi watu wa Yanga haiwatishi. Jose Luis Miquissone, Fabrice Ngoma, Onana, Obe, nani, anaitwa nani, Kramo, Aubin Kramo. Kwa namna ambavyo Simba wameshusha majembe kwa msimu huu, haiwatishi nyinyi kutetea ubingwa hata zile mechi za dabi?
Mimi nikwambie kitu kimoja, yani kimoja kati ya vitu ambavyo madunduka mimi nimeona wamefeli kwenye usajili wa msimu huu ni kuwa wameenda kuongeza idara ya ushambuliaji kuliko kwenye ukuta wao. Yani ule ukuta, mimi kwenye ukuta sijaona usajili wote wa maana waliofanya.
Kuna Chiponda pale.
Yani golikipa ligi daraja ya 7 Brazil siwezi kuhofia. Nikimwangalia yule Chemaloni, yani ball control yake niliyoiona ile kwenye wakati wanapiga ball control kule Uturuki, nimejua kabisa hili ni beki zwazwa kabisa ambalo alitaka kutuletea madhara yoyote. Nikiangalia fullback ya kulia na ya kushoto za kwao, yeye anza na backup yake, bado Shabalala hana msaidizi stahili yule, yani msaidizi ambaye unaweza ukasema huyu Shabalala pamoja na uchovu wake wote kwa kuitumikia Simba miaka mingi amechoka. Akirudi kwenye ligi akipelekewa moto labda mechi 5 6, ule uchovu ukimrudia, nani anaenda kuwa backup nzuri? Huioni. Bado anataka kumtumia Israel Mwenda kwenda kusaidia fullback ya kushoto, wanataka Duchu ndo amsaidie Shomari Kapombe, kitu ambacho mi kwangu naona kwenye eneo la ukuta halijakaa sawa sawa. Yani kwenye eneo la ukuta la Simba mimi kwangu kwa asilimia zaidi ya 80, 90 mpaka 100. Hiyo kwangu mimi hawanitishi. Na ukitaka kuwa bora, kuwa bingwa, lazima uwe na ukuta ulio bora. Yani sawa una idara bora ya ushambuliaji ambayo itakuwa inafunga magoli, lakini kuna mechi utakuwa ufungi ambazo utakutana na timu bora kwenye kuzuia. Zile ukishakutana na timu bora kwenye kuzuia wakikushambulia, ina maana kama ukuta wako mbovu utapigwa. Ina maana mimi madunduka kwangu na wachukulia msimu wapo kama msimu uliopita. Walikuwa na idara bora ya ushambuliaji, walifunga magoli mengi kuliko sisi kwenye ligi. Wao walifunga magoli mengi kuliko sisi, lakini sisi tukawa machampioni. Kwa nini? Sisi tulikuwa na idara bora sana ya ulinzi. Kwa hiyo ukiwa na idara bora ya ulinzi wewe ni champion, ukiwa na idara bora ya ushambuliaji unaweza ukashinda mechi. Kwa hiyo kwangu mimi bado sijatishika na siogopi msimu Young Africans mabingwa tena 2023 2024.
Viwango vimetoka kafu, Simba nafasi ya 9, Yanga nafasi ya 18. Na hata kwenye kuanza kwenye michuano Yanga anaanza raundi ya kwanza, Simba akisubiri raundi ya pili. Hii pia kwa nini unataka kuwatotosha Simba wakati Simba katika viwango vya kimataifa kafu wamewazidi?
Wala alipingwi, yani kule ni points ambazo waliziweka ndani ya miaka mitatu minne mpaka mitano iliyopita.
Kwa hiyo ndani ya miaka 5 ambayo wao walikuwa vizuri ndio zile points ambazo zinawabeba kwa sasa. Sio kwamba current wao wako vizuri. Current sisi tuko vizuri zaidi yao. Sisi tumekusanya, ukisema current sasa hivi sisi tumekusanya alama nyingi sana kwa current ya msimu uliopita. Tumevuka kutoka kwenye nafasi ya 78 nadhani mpaka nafasi ya 18, tumeruka hapo na nafasi zaidi ya 60. Tumeziruka, ni nafasi nyingi sana ambazo wenzetu Madunduko wao wameruka nafasi kama moja au mbili. Kwa hiyo kuna utofauti current sasa hivi sisi tuko bora kuliko wao. Wao wameweka alama nyingi za miaka mingi iliyopita. Lakini kuzungumzia kwamba kwa muda ambao sasa hivi tuliopo mechi wao wanaanza kwenye hatua inayofuatia, sisi tunaanza nafasi hatua hii. Mimi kwangu naiweka hivi kwamba kwanza itatusaidia sisi kwa sababu sasa hivi timu imeongeza wachezaji wapya, lakini kuna kuleta confidence kwa wale wachezaji wapya kwenye hizi mechi za awali. Timu ambayo tumepangwa nayo ni Asas. Kwa hiyo Asas kutoka Djibouti sio timu ambayo yani sawa wataleta ushindani, lakini ni kama Zalani ambavyo walileta ushindani dakika 45 za kwanza, lakini wakala chuma tano, watakula chuma tu za kutosha. Ile inaleta morali, mechi za mwanzoni huwa zinaleta confidence, lakini pia unavyoona kikosi kimekuwa kipya kama kile cha Madunduka, kina wachezaji zaidi ya 15 wamesajili. Kwa hiyo walihitaji mechi nyingi za kimashindano zile za haraka ambazo zitawaletea confidence kwenye michuano ya kimataifa. Unapoenda kwenye Champions League alafu umecheza labda michezo miwili ya kimashindano au mitatu, yani unaweza ukakutana na bumbuazi ukapigwa ukaondoka mapema. Kwa hiyo mimi hii Young Africans walivyowekwa mchezo wa awali na Asas, ina maana home and away. Kipindi hiko tutakuwa tushacheza Tanga mechi mbili, ya kwanza dhidi ya Azam na kuangoa, ya pili tutakayokutana naye kwenye fainali baada ya kuchukua ubingwa. Zile mechi zitakuwa zimeongezeka za kimashindano. Ina maana sisi confidence ya kuingia kwenye Champions League mpaka kuvuka kuingia kwenye hatua ya makundi tutakuwa tayari tushachanganya, wachezaji watakuwa tayari wameshapata chemistry ya pamoja. Lakini kwa Madunduka itakuwa ile chemistry bado haijapatikana mpaka waje kuchanganya, tutakutana kwenye raundi ya pili huko.
Bwana, mimi nikushukuru sana bwana Godi.
Kila la heri kaka.
Au kuna kitu kingine cha kuongezea kwa Yanga wenzako na
Sasa hivi ni mwendo wa Max Nzengeli. Unaona maneno
Kuvaa hivi kumbe ni Max Nzengeli.
Max Nzengeli. Sasa hivi ni mwendo wa Max Nzengeli na tunawasumbua mjini kidogo. Wanakuwa wanamuona mchezaji achomekewa, wanamuona kama mnyasa hivi, lakini kumbe fundi kweli kweli, mtu wa Kibrazil yani. Mwenyezi Mungu ametubariki kipaji kikubwa sana kwa ule mtoto.
Sawa sawa.
Ni wananchi tu kujiandaa sasa hivi, safari ni Tanga, twende tukaisupport timu, tusichague mechi labda tuseme kwamba twende mechi ya kwanza, maana naona kwenye magrupu kidogo watu wanaanza bwana mimi nitaenda mechi ya finali. Hapana. Twende tukaivushe wote timu kwenda finali, alafu finali tuishangilie timu kwa pamoja, tusichague mechi. Yani wote twende kwa pamoja, matawi kwa matawi kutoka Dar es Salaam na mikoa mingine, twende Tanga tukaivamie Tanga, tuiteke Tanga, tushinde mchezo wetu kwanza, alafu twende finali pamoja.
Asante sana Godi.
Kila la heri kaka.
Bwana ni Godi Yanga huyo akimaliza hivyo anakuambia namna ambavyo amevaa muonekano wake ni Max Nzengeli ambaye ni usajili mpya kwa msimu huu akitokea nchini Kongo. Yanga na Wakongo bwana, mimi sijui kuna siri gani hapo, lakini mimi niwaachie wenye Yanga yao. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe, nikimaliza hivyo na mwanachama na shabiki mkubwa kabisa wa Yanga, Godi Yanga. Bwana karibu na wakati mwingine kwa interview kubwa kama hii. Asante.